Mara baada ya kuibuka fukuto ndani ya klabu ya Simba, wekundu wa Msimbazi hao ambao wameingia katika migogoro mikubwa mara baada ya kupoteza kwa magoli 5-1 dhidi ya Dar es Salaam Young Africa, na mchezo uliofuata dhidi ya Namungo Football Club wakatoa suluhu ya goli 1-1. Viongozi wameamua kuwafungukia wachezaji wao na kuambia kwamba hawatawalipa posho zao endapo timu haitafikia malengo yao. Uongozi unasema kilichoelezwa kuwa uongozi wa Simba unafanya mchakato wa kubadilisha utaratibu wa malipo ya posho kwa maana ya bonus za wachezaji kutoka kwenye utaratibu wa malipo ya bonus kwa kila mechi kwenda kwenye malipo ya bonus kulingana na mafanikio ya timu. Awali bonus zilikuwa zikilipwa kwa mchezaji ama wachezaji na benchi la ufundi kwa kila mechi wakishinda, lakini kwa sasa uongozi unapendekeza bonus ziwekwe kwenye mikataba na zitatolewa kwa wachezaji pale tu timu itakapotimiza malengo. Mikataba ilijieleza kuwa endapo timu itafikia malengo ya kutoa ubingwa wa ligi kuu, bonus itakuwa kiasi fulani. Ikifika nusu fainali ya CAF Champions League bonasi yake ni kiasi kadhaa, na vile vile bonasi ya timu ikifanikiwa kutoa ubingwa wa FA itakuwa ni kiasi kadhaa. Uongozi umegundua unaingia gharama kubwa za uendeshaji wa klabu kwa kulipa posho kiasi kikubwa, wakati huo malengo yake ya klabu hayafikiwi. Mfano, msimu miwili iliyopita timu ilishinda michezo 22 na uongozi ulilipa bonasi zote za ushindi wa mechi hizo, lakini hakuna malengo yaliyotimia kwa klabu zaidi ya kushika nafasi ya pili ambapo mabingwa walikuwa Young Africa. Sasa uongozi unakuja na mfumo ambao baadhi ya wachezaji wa kongwe ndani ya klabu na hasa wageni hawautaki mfumo huo. Wa kwanza ni Saido Ntibazonkiza Mwamba wa Lusaka na hata beki Inonga Baka Varane. Mchezaji kama Saido amekuwa akidai posho zake kila mechi wanaposhinda na hata inapochelewesha amekuwa akishinikiza migomo, na ndio sababu kubwa ambayo inatajwa ilimuondoa kule kwa watani zao Young Africa. Uongozi wa Simba umeamua kuiga mfumo huu ambao ushaanza kutumika kwa watani wao na ndio umewaondoa baadhi ya wachezaji wengi wanaokwenda kwa maslahi yao mbele badala ya timu. Hivyo basi uongozi umeamua kuja na mfumo wa kulipa bonus ambapo timu itakuwa imetimiza malengo, sio kwa kila mechi wachezaji wanakula bonus. Wamekuwa wakiingiza timu hasara kubwa. Mfano, katika misimu miwili mfululizo iliyopita, wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club wamekuwa wakitumia gharama kubwa kwa ajili ya kulipa bonus, huku hakuna malengo waliotimiza zaidi ya kushika nafasi ya pili kwenye ligi kuu, kuishia robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kupoteza ngao ya jamii mara mbili mfululizo. Young Africa kipindi wanachukua mabadiliko haya ndio kile kipindi ambacho waliamua kuachana na wachezaji kina Saido Ntibazonkiza ambao wao maslahi mbele zaidi, ambapo Michael funguka na kusema kwamba wapo Tanzania kwa ajili ya kutafuta hera. Ndio maana Young Africa wao wameamua kuja na mfumo, timu inapotimiza malengo wanatoa bonus kwa kila mechi ambayo watakuwa wametimiza yale malengo ambayo walikuwa wakiyataka. Ndio sasa viongozi wameamua kuja na mfumo huu ambao umekuwa changamoto kubwa ndani ya kikosi, ndani ya wachezaji wa klabu ya Simba, wakishindwa kukubaliana nao, wakishindwa kuchukua maamuzi ambayo viongozi wameamua, huku wakitaka wao kushinikiza kulipa posho kila tu mechi inapomaliza. Lakini pia ukumbuke wachezaji hao wanalipwa mshahara kila mwisho wa mwezi, wanaingiziwa pesa zao katika akaunti zao. Hivyo basi viongozi wameamua kugoma, hawataki kuwalipa wachezaji hao endapo malengo ya timu yatakuwa hayajafikiwa. Ndio maana kuna fukuto kubwa ndani ya viongozi, ndani ya timu, lakini pia kwenye benchi la ufundi la wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, huku wachezaji tajwa hapo ambao ni wageni wao wakitaka posho zao. Je, nini maoni yako kama mdau wa soka Tanzania kuhusu hiki ambacho viongozi wa Simba wameamua kuja nacho, huku wachezaji wakipinga maamuzi hayo?